Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Pauline Mbithi. Karibuni tena katika kipindi cha Sikia Neno la Mungu. Ni siku njema, siku ya Bwana, siku ameifanya tukaweze kusikia neno lake. Taenda kusoma katika kitabu cha Methali kifungu kile cha 16 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Taenda kusoma. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana. Njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu. Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Ile neno la Mungu katika kitabu cha Methali tunaangalia kuhusu maandalio ya moyo. Moyo una maandaa mengi sana, mpangilio mingi sana ya maisha. Unapanga hili, unapanga lile, unawaza, unawazua. Lakini mpendwa, mtu wa Mungu, Biblia inasema ya kwamba maandalio yote ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la mwisho linatoka katika ulimi wa Bwana. Nataka tuone ya kwamba mipango tunaopanga ni mizuri sana, mambo tunaowaza ni mazuri sana, lakini jawabu linatoka katika ulimi wa Bwana. Biblia inasema tena, njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana hupima roho za watu. Mara nyingi tumemuuliza Mungu mambo mengi sana. Mara nyingi tunatafuta sana Mungu atuinue. Lakini kuna hili jambo nataka ujue siku ya leo. Mungu anapima roho za watu wake. Nikikuweka kiwango hiki utakuwaje? Nikikubarikia na baraka hizi utakuwaje? Tujue ya kwamba kama tunataka Mungu atubariki na atutende mema, tumkabidhi njia zetu zote na mawazo yetu yote, ili kusudi la kwamba akapata kutuongoza. Maana njia za mwenye haki huongozwa na Bwana, na hatua za mwenye haki huongozwa na Bwana. Na kama unataka kuwa mwenye haki mbele za Mungu aliyekuumba, ya kwamba jua ya kwamba mawazo yako na maandalio ya moyo yanamhitaji Mungu. Inapomhitaji Mungu, unamhitaji Yesu Kristo kwanza aingia katika maisha yako, ndiposa apate kukuongoza katika ule moyo wako na katika mawazo yako unaowazia na katika njia zako unazotaka kutendewa katika maisha yako. Maana ni mipango mingi tunaopanga katika maisha yetu, ni mambo mengi tunaofanya na kutembea na kutafuta kila namna ya mabadiliko ya maisha na kila hali ya maendeleo tupate kupata maendeleo. Lakini Biblia inasema ni vizuri sana, lakini jawabu la ulimi la mwisho katika maisha lako na jibu linatoka katika kinywa chake Mungu. Na kwa nini? Mkabidhi njia zako, mkabidhi mawazo yako, mkabidhi kila hali yako yote ya maisha, naye mwenyewe atakuongoza. Ni kwa sababu ya kwamba Yesu ndiye njia, na njia hiyo unaotaka kuipitia ndio upate kuweza kufanikiwa katika taabu zako, katika majaribu yako. Ni Mungu mwenyewe atakaye kuongoza kupitia kwa Yesu Kristo mwanae. Unapomkubali haingie katika maisha yako, ni kwa sababu Yesu Kristo ni nuru ya ulimwengu, na anayetembea katika nuru hakika hataona giza. Na utaona giza unapokuwa na jibu lake Yesu Kristo mwana wa Mungu, maana Yesu Kristo ndiyo kimbilio letu na ndiyo uzima wetu. Nataka ujue ya kwamba neno la Mungu halidanganyi. Jawabu la mwisho katika maisha yako, jawabu la maisha yako katika maisha yako ni jawabu linalotoka katika ulimi wake Bwana. Mkabidhi njia zako. Ni njia ipi unataka kulipitia? Ni mawazo gani unaowasia? Ni njia gani unaotafuta ili uweze kufanikiwa? Mwambie Yesu niongoze. Maana Biblia inasema ya kwamba katika mstari wa 3, mkabidhi Bwana kazi zako zote na mawazo yako atathibitika. Itakuwa na ule msimamo, utakuwa na ule ujasiri, utakuwa na ile hali ya kudhibitika. Yaani una uhakika ya kwamba mimi sina tashwishi katika maisha ninayokaa na katika mienendo ninayoenenda. Ni kwa nini? Yesu Kristo ako katika maisha yako. Mkabidhi njia zako, maana hatua za mwenye haki huongozwa na Mungu mwenyewe. Majawabu la maisha yako, jawabu la tatizo lako, jawabu la pendekezo lako linatokana Na Mungu mwenyewe kupitia kwa Yesu Kristo mwanaye ambaye alitupenda sana hata akatoa maisha yake ili tupate kuokoka na kuwa katika hali ya kumpendeza Mungu. Kila jambo unalolifanya ni nzuri, lakini fikiria sana, ujue ya kwamba jawabu la maisha yako liko katika ulimi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jawabu la mwisho, jawabu lako la maisha liko katika moyo, iko katika ulimi wa Bwana. Maana unaandaa moyo wako kila wakati kutenda mambo, unaandaa moyo wako kila wakati kufikiria jambo. Lakini Biblia inasema ya kwamba haya mambo yote mkabidhi Bwana, mkabidhi Mungu, naye mwenyewe atakuongoza, atakuelekeza, utakuwa thabiti na utakuwa sawa, maana kunaye kiongozi ndani ya maisha yako. Tukapate kuomba. Bwana Mungu wa mbinguni, jina lako ni kuu kuliko majina yote. Tumeangalia neno maandalio ya moyo. Tunaandaa mambo mengi sana katika maisha yetu. Hakika Mungu tunaandaa, lakini tunafikia kukosa jawabu. Lakini unasema ya kwamba jawabu natoka katika ulimi wako, Mungu. Naomba ya kwamba neno hili litafikia watu wako na kubadilisha mawazo yao na nia zao. Na wajua ya kwamba hatua za mwenye haki huongozwa na Bwana. Tumkabidhi Mungu njia zetu. Wewe mpendwa, mkabidhi Mungu njia zako kupitia kwa jina la Yesu Kristo, ili ukapate kuwa uko thabiti katika kila hali yako ya maisha na katika kila hatua. Acha njia zote ambazo hazimpendezi Mungu, maana utakuwa mwenye haki na utakuwa na kibali mbele za uso wake Mungu. Asante Yesu Kristo kwa sababu ya wokovu unaotia ndani ya watu wako na unaoweka nuru ya maisha, maana unasema wewe ndiye nuru ya ulimwengu. Inuliwa na ukapokee sifa. Neno hili lako Bwana, wacha likahudumia watu wako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Barikiwa sana.